Na mtazamaji, karibu tena na shukrani kwa kuendelea kusalia nami kwenye taarifa za KTN leo weekend. Tukisonga mbele ni kwamba kwingineko, naibu rais William Ruto alielekeza kampeni zake katika eneo la Kisii na kukejeli hatua ya Raila Odinga kujiondoa katika mdahalo wa urais. Ruto amesema Odinga hana sera na ndiyo maana ameogopa kufanya mdahalo naye.
Ameogopa kwenda kwa debate kwa sababu hawana agenda. They have no plan, they have no agenda, hawana sera ya kuuza. Kwa hivyo wanashangaa watakuja kufanya nini kwa debate. Na mimi nataka niwaambie, there is one plan in Kenya. Our competitors don't have a plan. They don't have an agenda. That is why they cannot articulate any agenda, because they don't have one.
Mr. IG, instead of harassing the IEBC, can you tell us why some people in Kuzimia or Azimio have been given a fleet of police vehicles, whereas police officers, police stations do not have vehicles to serve the people of Kenya? Haya ndio mambo tunasema we do not want, and we shall institute inquiries. Inakuja. The time is coming, and the time is not far.
Tunataka kuambia Fred Matiang'i and Kibicho, you cannot say you know anything because you don't seem to know anything. Uhuru Kenyatta, rais wa Kenya, amejaribu kulazimisha Wakenya wachague mzee Kitendawili, wamekataa. Mumekataa ama mjakataa? Sasa Matiang'i na Kibicho wanaambia machifu ati walazimishe watu wapigie kitendawili. Sasa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, Commander in Chief, ameshindwa kulazimisha Wakenya, sasa chifu atakulazimisha namna gani?
Na mtazamaji, niseme tu alamsiki kwa watazamaji wetu wa KTN Home na wale